Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota kwa Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo ndio kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumchana makavu CEO kutoka Wasafi. Bana namzungumzia mzee mzima Diamond. Hii ni baada ya Diamond bana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alizungumzia ili sakata la Harmonize kudaiwa na CRDB na kufika mbali zaidi mzee mzima Diamond kusema kwamba yuko tayari kumlipia deni lake mzee mzima Harmonize. Na ikumbuke kwamba ni siku kama mbili vitatu zimepita. Hii ni baada ya mitandao kupokea taarifa kumhusu Harmonize kwamba amekuwa akidaiwa na CRDB zaidi ya shilingi milioni 300, na hii ni kutokana na kipindi fulani hivi Harmonize wakati yuko na mahusiano na bibi Kajala Masanja bana, Harmonize bana aliingia madeni na CRDB kukopa shilingi milioni 300 ili kumnunulia magari aina ya Range bibi Kajala Masanja. Na wote nadhani tunafahamu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alikuja kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anamuomba msamaha bibi Kajala Masanja, na aligundua kwamba Kajala Masanja ni mpenzi sana wa magari aina ya Range, na ilibidi aingie dukani kumnunulia bibi Kajala Masanja hizo gari aina za Range. Na kiukweli ni kwamba baadhi ya wanawake walimsifia sana Harmonize kusema kwamba kweli Harmonize ana upendo na Kajala, kama ameamua kuingia showroom kumchukulia magari aina ya Range bibie Kajala Masanja kwa ajili ya kumwomba msamaha ili waweze kurudiana, kwa maana kipindi cha kwanza walikuwa na mahusiano alafu baadaye wakaja wakagombana. Sasa Harmonize aliona kwamba ni heri amnunulie hizo gari aina za Range bibie Kajala Masanja ili waweze kurudiana tena, kwa sababu alishagundua kwamba bibi Kajala Masanja bana ni mbovu wa kupenda magari aina ya Range. Na ukweli ni kwamba Harmonize aliwini sana baada ya kumnunulia hizo gari aina za Range bibi Kajala Masanja, na tukaona Kajala Masanja bana alimsamehe mzee Harmonize na warudisha mahusiano yao. Hiyo ni story ambayo nimejaribu kutusogezea, huenda ikawa labda ukufahamu kwamba kama Harmonize alikuwa akitoka kimahusiano na bibi Kajala Masanja. Kwa hiyo hizi gari aina ya Range ambazo alinunua mzee Harmonize bana, kumbe ile hela bana alikopa CRDB ni zaidi ya shilingi milioni 300 kwa madai ya kwamba wataingia ubia na CRDB ili aweze kutangaza kampuni ya CRDB. Sasa wakati mahusiano ya Harmonize na bibi Kajala Masanja yanaendelea, Harmonize pia alimvuta bibi Kajala Masanja kuwa mmoja ya mabrand ambassador wa kuitangaza CRDB, na tukaona kwamba kipindi fulani kuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kumuonyesha Harmonize akiwa na bibi Kajala Masanja wakiwa kama mabrand ambassador wa CRDB, na mambo yalikuwa mengi sana, lakini kumbe Harmonize bana alimficha bibi Kajala Masanja juu ya hilo deni ambalo alikuwa akidaiwa na CRDB. Kwa hiyo Kajala alikuwa akifanya kazi na CRDB bila kufahamu mkataba ambao ameandikishana Harmonize na CRDB. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize alikuwa akimtumikisha bibi Kajala Masanja kulilipa lile deni ambalo alimchukulia zile gari aina ya Range bila mwenye bibi Kajala Masanja kuelewa bwana. Sasa baadaye baada ya Kajala Masanja kushtukia hiyo issue, tukaona kwamba Harmonize na bibi Kajala Masanja waliseparate, tukaona kwamba penzi lao lilivunjika na Harmonize na bibi Kajala Masanja kila mtu alikuwa akiishi maisha yake, lakini sio sababu ya Harmonize kugombana na bibi Kajala Masanja kisa ili deni, no, walikuwa na sababu zao ambazo zilipelekea kusababisha bana hawa bana kugombana, lakini ilikuja tu kwamba baada ya wao kuachana sasa tuliona kwamba kulikuwa kuna deni ambalo lilikuwa linaendelea hapa kati, kwa kwamba CRDB alikuwa akimdai, amini alikuwa akimdai Harmonize kwa zile pesa ambazo alichukua lengo na nia kumnunulia Kajala Masanja zile gari aina za Range. Sasa tukaona kwamba Harmonize alikuwa na vuta ni kuvute yeye na CRDB, tukaona CRDB wakatangaza kwa jamii kusema kwamba wanamdai Harmonize. Harmonize alitengeneza mazingira ya kugoma kusema kwamba hawezi kulipa hilo deni yeye peke yake, mpaka kufika mbali zaidi CRDB walimburuza Harmonize mahakamani. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea, maana juzi kati hivi CRDB walizungumza kusema kwamba wamemburuza Harmonize mahakamani na inatakiwa alipe hiyo pesa kwa sababu kipindi ambacho yuko na Kajala wao CRDB walikuwa hawatambui mahusiano yake na Kajala. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba hela walimkopesha Harmonize. Kwa hiyo Harmonize amekuwa kama vile aking'ang'ania kusema kwamba hawezi kulipa hilo deni mpaka bibie Kajala Masanja naye pia alilipe. Kwa mambo alikuwa mengi sana na watu walizungumza mengi juu hiki, wengine wakimtahadharisha Harmonize kusema kwamba swala la Harmonize kuwa superstar bwana aliingiliani hata kidogo na madeni ya watu, kwa hiyo inatakiwa alipe hilo deni, la sivyo CRDB watamburuza kweli mahakamani juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo kweli ni kwamba ni story ambayo imekwenda viral sana kwa mitandao ya kijamii na watu huzungumza mengi sana juu hiki ambacho kimeonekana kwa Harmonize, na mpaka hivi sasa bwana Harmonize hilo deni bwana bado hajalilipa, na alizungumza kwenye moja ya video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana kusema kwamba hawezi kulipa hilo deni kwa sababu Hilo deni hakula peke yake, alikula na Kajala Masanja na kufika mbali zaidi Harmonize kuzungumza kusema kwamba yuko tayari CRDB wamuue lakini hawezi kulipa hilo deni, na yuko tayari CRDB wamfunge ila hawezi kulipa hilo deni mpaka pale ambapo CRDB watakapomkutanisha na bibie Kajala Masanja. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na tuliona bibie Mange Kimambi bana all the way from Marekani alizungumzia hili swala na kumtahadharisha Harmonize kusema kwamba inatakiwa alilipe hilo deni bana, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, hawezi kushindwa kulipa hiyo pesa. Akichukulia masuala ya sijui Kajala Masanja aje walipe wote, sasa ni kama Kajala anaweza akalipa hilo deni, kwa sababu hata mwenyewe alizungumza kusema kwamba hawezi kulipa hilo deni kwa sababu alifahamu wakati yuko na Harmonize walikuwa wote na wala Harmonize hakuwahi kumwambia kwamba kuna hilo deni. Kwa hiyo alishamalizana na Harmonize kila kitu. Kwa hiyo sasa anashangaa kwamba hili deni limetokea wapi. Kajala pia alizungumza hicho kitu juu hiki ambacho kinaendelea sasa. Mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi aliona ingilie kati hili swala na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba yuko tayari kumlipia hili deni Harmonize kama ataruhusu yeye Diamond kumlipia, kwa sababu ni hela ndogo sana ambayo Diamond anaimudu. Kwa hiyo kama Harmonize atakubali Diamond amlipie hili deni, basi Diamond yuko tayari kumlipia Harmonize. Na kumbuka kwamba Harmonize na Diamond bwana ni mtu na bosi wake, kwa sababu kipindi fulani hivi Harmonize alisha kufanya kazi na Diamond kwenye record label ya mzee mzima Diamond julikana kwa jina la Wasafi, na tuliona Harmonize aliondoka kwenye record label ya Wasafi kwenda kufanya kazi kwenye record label yake ya Konde Music World. Hii ni baada ya kuwa navuta ni kuvute baina yake na Diamond, lakini dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond ni kama kumsaidia Harmonize kwa sababu ni miongoni mwa wafanyakazi wake, japokuwa alishafanya kazi kipindi hicho, lakini Harmonize anaonyesha dharau kwa mzee mzima Diamond. Sasa kitendo cha Diamond kutaka kumsaidia mzee mzima Harmonize kumlipia ile deni kumeibuka taharuki nyingi sana kwa jamii. Baadhi ya mashabiki wamezungumza mengi, lakini pia mwanadada Mange Kimambi amemchana makavu mzee mzima Diamond kwa kusema kwamba hatutaki kumlipie kwa sababu hata mwenyewe ana uwezo wa kulilipa hilo deni, kwa kwamba usipende kujivalisha vitu ambavyo havikuhusu, kwa maana kwamba regard your business. Hichi kitu cha Harmonize kinamuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Harmonize hajasema kwamba ameshindwa kulipa ile deni, atalilipa wakati utakapofika, ila alichokuwa anataka ni kwamba waweke ule msawazo CRDB ya kwamba ile pesa hakula yeye peke yake, alikula na bibi Kajala Masanja. Lakini kusema kwamba Harmonize atashindwa kulipa hii pesa sio kweli bwana. Kama anaweza kuendesha kampuni ya betting yenye kubukua mamilioni anashindwa kulipa hiyo milioni 300, ukweli ni kwamba Harmonize hajashindwa kulipa, ila anataka ule msawazo wa bibi Kajala Masanja naye pia wahusike na Harmonize kwa sababu hiyo pesa walikula wote. Ni kauli ambayo amezungumza bibi Mange Kimambi bana all the way from Marekani, akimtahadharisha Diamond kwamba ili deni Harmonize hajashindwa kulilipa na atalilipa, kwa hiyo Diamond apunguze kielele. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond huenda ikawa labda anatafuta tu attention kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu yeye na Harmonize wana migogoro. Sasa kwa nini aingilie vitu ambavyo havimuhusu? Lakini baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond ni kama vile kulinda ile status yake, kwa sababu wengi wanafahamu kwamba Harmonize ametoka mikononi kwa Diamond. Sasa kitendo cha Harmonize kudhalilika, anadhalilika pia na Diamond, ndio maana anataka kuifunga hii fedhea ili Diamond adhalilike kumlipia mzee mzima Harmonize ambaye alishawahi kufanya naye kazi kwenye record label ya Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ile ambalo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea? Unadhani kwamba ni sahihi Diamond kumlipia pesa mzee mzima Harmonize au Diamond ni kielele chake tu kama alivyozungumza bibie Mange Kimambi? Hem, drop your comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali ambayo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.